Ina mafuta kidogo, vitamin, protini na nguvu kwa ajili ya shughuli za kila siku. Nyama hizi zina amino asidi nyingi ambayo ni muhimu kwa ujenzi wa seli za binadamu na ukuaji wa nywele kwa ujumla. Nyama hizi zina mafuta kidogo sana ambayo sio hatari kwa afya ya moyo na mfumo mzima wa mwili wa binadamu. Nyama ya samaki ina kemikali inayoitwa omega 3 ambayo haitengenezwi na miili yetu, lakini ni muhimu sana kwa kupunguza kiasi cha cholesterol mwilini. Nyama ya kuku ina kiasi kikubwa cha selenium ambayo ina kazi ya kuzuia saratani mbalimbali kwenye miili yetu. Nyama nyeupe ni nzuri sana kama itatumika kama sehemu ya diet kwa ajili ya kupunguza uzito, kwani ni laini na mwili huimeng'enya kirahisi sana. Samaki ina vimelea ambavyo ni muhimu sana kwa ajili ya kuzuia tatizo la kusahau ambalo tafiti zimeonyesha kwamba nyama nyekundu huchangia kwa tatizo hilo. Kiasi cha phosphorus kipatikanacho kwenye samaki ni muhimu sana kwa ajili ya kusaidia macho yaendelee kuona vizuri. Nyama nyeupe inaweka kiwango cha sukari mwilini katika hali nzuri sana na inaweza kuwafaa sana wagonjwa wa kisukari. Nyama hii haikai sana tumboni ukilinganisha na ile ya mayai, hivyo huweza kuzuia tatizo la saratani ya utumbo ambalo ni kubwa sana kwa watumiaji wa nyama nyekundu. Asante sana kwa kunisikiliza. Tuseme kwa leo tuishie hapa mpaka wiki lijalo, Jumatano ijayo. Nikutakie utendaji kazi bora wa Fantastic Agency.